Baba, hiyo nini?
Hii sumu mwanangu.
Sumu mbona unaweka kwenye chakula?
Hii inaweka kwenye chakula hii. Nimuue panya.
Baba, lakini panya naye si mnyama?
Panya ni mnyama. Lakini si unaona humu ndani anavyoweka usumbufu. Muda mwingine anakula nguo zetu, anakula vyakula vyetu, na hata muda mwingine anatufanya pia tukose hata usingizi. Lakini sasa nikupe tahadhari, sawa? Hii sumu sio hatari kwa sababu ya panya tu, sawa? Hata na kwa binadamu pia. Anapotumia kipande chochote kile kilichowekewa sumu, anaweza akafa. Umenielewa? Kwa hiyo kuwa na tahadhari nacho, umenielewa? Haya. Ukimaliza utakunjua neti, sawa? Hey, Naifati.
Shikamoo baba.
Marahaba. Ndo narudi sasa hivi?
Ndio.
Sasa mbona umechafuka hivi?
Mavumbi.
Mavumbi.
Ndio.
Haya, sawa. Sasa sikiliza, sawa? Nyumbani pale utakuta ugali. Ukishamaliza kula vyombo univiosha utaviosha?
Nitaviosha mimi.
Utaviosha eh?
Ndio.
Basi sawa. Nakuomba ukishafika nyumbani usome, usiende tena kucheza, sawa?
Sawa.
Baadaye.
Haya.
Haya, tangulia nyumbani.
Baba yupo.
Enda kazini?
Ndio, kaenda kazini.
Kwa hiyo na baba akienda kazini unabaki hapa peke yako?
Eh, nishazoea.
Na shule unaenda?
Eh, nasoma.
Uko darasa ngapi?
La tatu.
Baba anarudi saa ngapi?
Baba muda mwingine anarudi usiku, muda mwingine mchana.
Kwa hiyo siku zote baba anarudi usiku unabaki peke yako mpaka usiku?
Eh.
Hebu acha kwanza. Nai. Mama.
Baba alisema hivi, mamangu alifariki.
Bwana alikwambia?
Ndio. Mbona kama unalia?
Nani anakupikia pesa chakula?
Baba.
Akiondoka kazini anapika kabisa.
Ndio.
Ni nataka na mama yako.
Sawa, lakini msubirie baba aje umwelewe.
Sijai babako ana shida.
Unafanya nini hapa?
Kwa nini unamkumbusha maneno mtoto wangu? Usiwezi Fanya nini? Na unajua kabisa nipo kwa ajili ya mtoto wangu. Kinara unaniua mbele ya mwanangu. Unaambia mwanangu mimi nimefariki kweli? Unyama gani unaofanya Kinara?
Sasa nisikilize kwa makini, sawa? Njia uliyotumia kujia, sawa? Na naomba hii hii uitumie katika kutoka.
Kama nilimzaa mimi, nikabeba mimba miezi 9, nikajifungua hospitali. Hii ni damu yangu.
Ha, kwa hiyo hutaki kuondoka, si ndio?
Siwezi kuondoka.
Sasa naomba nisubiri. Nakwambia toka. Nitakuja kukufanya kitu kibaya. Ondoka! Wewe vipi? Eh? Haki ya Mungu, mimi nakwambia nitakuja kukuua mimi. Wewe vipi? Eh? Nitakuja kukufanya kitu kibaya, serikali na dunia nzima mimi itanichukia.
Baba, yule ndo mama yangu hapa.
Mwanangu. Hapana, sasa nisikilize kwa makini, sawa? Pale huyu mtapeli. Umeshaelewa mwanangu? Muongo.
Kama ni tapeli asingekuja kujua wewe unakaa hapa.
Hebu niulize swali moja, sawa? Tupeli. Hebu fikiria wewe tukio ulipokuwa mdogo mpaka hapo ulipofikia. Ulishamwona mwanamke yote amekuja hapa?
Ajaje.
Ndio maana nakwambia yule pale tapeli na yule pale ni muongo. Mimi ndo nitabaki kwa baba yako na mimi nitabaki kwa nani? Na mimi nitabaki kwa mama yako. Umeshanielewa? Cheza mdako.
Mama, yani mama Kinara kamesha mwanangu sumu. Mama Kinara kanivurugia mwanangu. Mama naye anajua mimi nimefariki. Kinara kama mama yako kafariki toka kuwa mdogo. Mama huwezi amini. Mama, mwanangu anajua mimi nimefariki. Mwanangu anajua mama yake alishafariki toka kuwa mdogo. Mama naye ana miaka 9 sasa hivi.
Basi mimi najua siku zote hizi labda mtoto amempeleka kwa shangazi yake au kwa ndugu zake.
Na anaishi naye.
Usijali nalo usisikitike. Mimi kesho nitaenda.
Mama, sijui kama ataweza akakuelewa, sijui. Kama mimi mwenyewe mzazi nimeenda pale nikaongea ameshindwa kunielewa. Yaani sijui kama anaweza kuelewa.
Nakwambia atake asitaki kesho atamtoa na nitarudi naye.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo mjukuu wangu?
Jambo.
Baba yuko wapi?
Baba yupo chooni anaoga.
Nimekuja kumfuata mjukuu wangu.
Ehe, nakusikia unasemaje?
Nimekuja kumfuata
Umekuja kumfuata kwa misingi ipi?
kwa misingi ile ile.
Sasa nisubiri, nakuja huko huko, sawa eh?
Sawa. Hivi wewe mimi naomba kukuuliza, mtoto mpaka kafika makamu haya unamng'ang'ania. Wewe una nia naye gani?
Hivi nyinyi mna matatizo gani?
Nakuuliza swali. Huyo mtoto unamng'ang'ania mpaka anafika makamu haya, una nia naye gani?
Sasa nisikilize kwa makini, sawa? Mimi huyu mwanangu atabaki kuwa mwanangu na milele atabaki kuendelea kuwa mwanangu. Sijui umeshaelewa, sijui vizuri. Kama kula, kusoma, kila kitu atabaki nacho hapa hapa nyumbani, hata kufa kutamkuta hapa hapa nyumbani.
Sawa, wewe mizali mtoto unamng'ang'ania, mimi nitakuonyesha.
Wewe utamuonyesha nani wewe? Au utanionyesha wewe, ukoo wako, familia yako na wote kiujumla?
Pumbavu mkubwa.
Nye vipi, mbona mnanichanganya? Naifat, ulikuwa unafanya nini?
Na baba, kwa anacheza.
Ulikuwa unacheza kipande?
Ndio.
Sasa endelea kucheza. Akija tena nishtue, sawa? Mimi namalizia kuoga, sawa?
Ndio. Haya.
Mimi sima mwana nitapata mwanangu tena.
Ngoja nikwambie mwanangu, mtoto atapatikana. Kwa sababu gani? Mtoto kashafika umri wa miaka 9. Anakaa naye chumba kimoja. Afadhali angekuwa na vyumba viwili.
Lakini mama, yote nimetaka nyinyi. Wewe na baba ndio mmetaka haya. Toka kipindi kile mngeniachia mimi hata singetokea. Lakini nyinyi mmenishinikiza kunitoa pale. Mnaona kosa mwanangu, kosa malezi yangu, na kosa kwa mtoto wangu. Yote nyinyi ndio mmeyasababisha.
Sasa mwanangu, yalopita yale si ndio ile. Tugange ajayo. Inabidi twende kwenye vyombo vya sheria.
Mama, leo nao neno.
Tuende kwa ofisa mtendaji.
Bwana mama, yaani kiwezekana kufikia popote kule. Mradi mwanangu nije niishi naye.
Sasa usijali, kesho tutaenda kwa ofisa.
Haya basi sawa, haina shida. Kalala hata bibi.
Marhaba, hujambo?
Ya.
Unatoka wapi sasa hivi?
Mtoka kucheza.
Unatoka kucheza. Mbona nilikukatazaje? Si nikwambia usicheze mbali na nyumbani wewe?
Ndio.
Sasa mbona unatoka mbali na nyumbani?
Alafu baba, nimekumbuka. Kuna barua yako ndani.
Barua hiyo inatoka wapi?
Kwa mjumbe.
Hiyo barua inasema nini?
Sijaisoma, nilikuwa nakusubiri wewe.
Sawa, nenda kailete. Hebu nisomee hii barua sababu mimi macho yangu kama yana ukungu.
Upo tayari?
Niko tayari.
Yahusu wito katika ofisi ya serikali ya mtaa. Husika kichwa cha habari hapo juu. Umesikia?
Nakusikia.
Ndugu Kinara, unaombwa ufike ofisi ya serikali ya mtaa siku ya Jumatatu tarehe 4 mwezi wa kwanza 2020 saa 4 kamili asubuhi kwa kosa la kumzuia mtoto fika bila kukosa. Ofisa mtendaji Ali Kangomba. Asante sana.
Kwa hiyo natakiwa nifike saa 3.
Saa 4.
Saa 4 kamili, si ndio?
Ndio.
Siku ya Jumatatu, si ndio?
Asubuhi.
Sawa. Mimi sio kama sijui kusoma hii barua, ila nilichokuwa nataka ni kuangalia, je, mwanangu naweza kweli kusoma au natupa hela tu shuleni? Sawa, ipeleke ndani.
Umekuja kwa ajili ya mwito huu. Sasa na malalamiko tayari nimeshasikia. Bado uko unasema.
Nisikilize bwana mtendaji, sawa? Mimi sina maamuzi ya aina yoyote. Umeshanielewa? Jukumu la kumlea mtoto ni jukumu la baba na mama, sawa? Kama imefikia hatua mtoto nimemlea mimi peke yangu, huyo atabaki kuwa mwanangu tu.
Kama ule mtoto ni watoto wote. Kwa wote tuna haki ya kumlea yule mtoto. Mtoto bado mdogo, pengine ni wa kike, unamwanaje yule mtoto wa kiume?
Wewe ulikuwa na uchungu wa kumlea mtoto wewe?
Kinacho kaidi. Wewe mtoto atakuwa aliona mama, mimi ndo mama yake. Nataka nimlee mimi. Hebu ruhusu baba yaishe.
Aha, sawa. Sasa sikiliza mtendaji, maamuzi nafikiri utakuwa nayo wewe, lakini mimi binafsi yangu yule atabaki kuwa na mwanangu na milele atabaki kuwa mwanangu tu.
Sawa, unasikia bwana Kinara? Kweli mtoto ni mali yako, lakini mtoto ana umri wa kuweza kuishi na wewe.
Kabisa.
Umeona bwana? Sasa usilazimishe mtoto awe bado mdogo na wewe na wewe. Inakuwaje bwana? Eh? Hapa tunataka tutengeneze, sio katika kubomoa. Sasa nilichosema kwamba hebu huyo mtoto mlete ili tuone kwamba maamuzi yafanyike.
Umemaliza? Mimi nafikiri ofisi yako imeshindwa kufanya maamuzi sahihi juu ya mwanangu, sawa? Kama imeshindwa kufanya maamuzi sahihi, mimi naondoka zangu.
Sasa utachukua kafanya wewe jamani, mwache na yeye
Sasa jamani, wewe kijana, hebu njoo kwanza.
Mtendaji, si umeona kiburi chake? Mimi ndio maana tangu saa zile mnaongea nimeamua kunyamaza kimya.
Sasa kwa ajili yako.
Yaani huyu ni kiburi ameshindikana.
Mtoto mdogo bado anahitaji kukaa na yeye, anamng'ang'ania kazi gani?
Na serikali inasema mtoto akiwa chini ya umri wa miaka 11 inabidi akae na mama yake.
Mimi nasema sasa jamani, kwa hili hapa mimi ilishanishinda. Ili hapa mimi tayari nimeshanishinda. Kwa sababu kwa hali kama hii hapa hatuwezi kuendelea. Sasa basi, nakuandikieni barua ili muende mbele.
Tuandikie barua twende mbele. Tuandikie.
Hakuna sababu ya kuendelea kwa nini inakuwa hivi jamani?
Nataka uniambie ukweli kama yule mama yangu au si mama.
Nilikwambia mimi ndo baba yako na mimi ndo mama yako. Sawa? Haya.
Nataka uniambie ukweli.
Nataka uniambie yule mama yangu.
Kwa umezamilia kabisa?
Ndio.
Kweli Nafati. Kweli Naifa. Yule ni mama yako. Lakini naweza nikasema kwamba miongoni mwa watu ambao hawastahili kuigwa kabisa katika hii dunia, mama yako ni mbaya sana. Mama yako ni katili sana. Tabia ya mama yako sawa na baadhi ya wanaume wengine hapa duniani ambao wanawatelekeza wanawake wakiwa na ujauzito.
Kwa nini baba anasema hivi?
Na hivyo kwa sababu mwanangu, kitendo alichokifanya mama yako kitendo cha kikatili, kitendo kibaya mno. Alikuacha wewe ukiwa mdogo sana. Alikuacha kipindi ambacho wewe unanyonya. Sawa. Lakini pia isitoshe mwanangu, ni kipindi ambacho nilikuwa na hali ngumu sana. Mimi binafsi yangu nilikuwa najua mama yako ananipendea kwa mapenzi ya dhati, lakini kumbe mwisho wa siku mama yako hakunipenda hivyo. Sasa hizo mama.
Nzuri.
Shikamoo.
Marahaba.
Mama samahani. Nilikuwa namuulizia Saila, sijui nimemkuta.
Wa nini?
Manake tokea juzi nakuja hapo nagonga geti, sijabahatika hata kufunguliwa. Ila kikubwa leo nimekuwa kama bahati tu na kuingia ndani. Lakini kiufupi nilikuwa tu namhitaji Saila niweze kuzungumza naye.
Umemaliza?
Hapana.
Hivi mimi naomba kukuuliza. Wavulana wenzio wanavutia mimba wasichana na wakawakimbia, unaona wajinga na hawana akili, ila wewe una akili nyingi sana, ukakubali na ukaamua kujifanya unaweza malezi. Sasa leo unakuja kunieleza habari hizo. Mimi zinanihusu nini? Mlivopatana mlinishirikisha mimi?
Hapana mama. Sasa mimi mama naomba nakuomba kitu kimoja, sawa? Usiangalie upande wa kwangu mimi wala usiangalie upande wa Saila. Angalia upande wa huyu mtoto, sawa? Tunaishi naye vipi? Na unamuomba Saila arudishe mapenzi niishi naye kama hapo awali tulipokuwa tunaishi.
Sasa Saila mwanangu mimi, huyo mwana wewe mimi hanihusu. Sawa? Kwa hiyo baba, mlango ulipoingilia ndipo unakuhusu utoke.
Sawa.
Tena wengine bwana. Mpumbavu kweli.
Baada ya kukataliwa na bibi yako, sikuwa na jinsi. Nikaona bora niondoke zangu. Lakini baada ya kufika nje, sikuweza kabisa kuamini macho yangu nilipokutana na mama yako. Hey, Saila. Saila, ni mambo gani unanifanyia Saila?
Unataka nini?
Hebu Saila, mwangalie huyu mtoto. Mwangalie mtoto. Mwangalie. Saila, bado huyu mtoto anahitaji malezi ya baba na mama Saila.
Sasa kama nataka malezi baba, tumpeleke kwa mamake. Mimi ni mamake. Eh? Kaka vipi?
Saila, imefikia hatua leo hii unanikataa.
Mimi sijazaa wewe. Eh? Mtoto nimemzaa lini mpaka uanze kumpakazia? Lini?
Saila, katika maisha yako unapoishi basi muogope hata Mungu basi.
Namuogopa Mungu kila kanisani kila siku Jumapili naenda. Sina mtoto, sijaolewa, sina mpango wa kuzaa sasa hivi. Please, kama ume confuse mtu naomba tu utoke.
Bebe, kwani nani huyo?
Mimi simjui, nahisi kama umechanganyikiwa. Mimi simfahamu kabisa. Nenda. Wewe vipi? Mtoto, mimi na mtoto mimi. Bibi tunaweza kaa na mtoto. Eh?
Nashangaa hata mimi.
Nashangaa mtoto mbichi kabisa nazaa wapi mimi? Kwa karibu siku tu. Kwa unaenda?
Ya, acha mimi nitoke ngazi mara moja, ila kesho saa 6 tukutane basi ili tuongee zaidi ya hicho.
Okay baby, basi hapa ndo nyumbani. Kija utanipigia.
Sawa, okay.
Bye.
Bye.
Kwa kitendo alichokifanya mama yako, ili nilazimu tu nichukue maamuzi magumu, kwa sababu sikuwa na jinsi, ilinibidi tu nifanye hivyo.
Hakuna cha nini wala cha nini. Mimi kikubwa mimi nimekuja kumleta mtoto. Sababu haiwezekani hata mara moja mimi nikae niweze kumlea mtoto huyu peke yangu. Na mimi sijaweza kumzaa huyu mtoto peke yangu. Ina maana mimi nina maziwa kumnyonyesha huyu mtoto.
Sasa mimi ndio loza nawe.
Sasa nisikilize. Mimi hapa sina mjadala, sina nini. Ukitaka huyu mtoto mnamlea, hamtaki basi.
Wewe kina wewe. Sasa kwa taarifa yako, ili hujamaliza kesi, mimi kesho namleta huko huko. Yaani namuhifadhi dakika 2 tu. Na wewe nini na wewe? Nini? Mwangalie kwanza. Mngoje mama yako. Nikwambie. Huyo mwenzio kaja.
Nani Kinara?
Kaja. Kaja akamweka mtoto hapo. Kwa huruma yangu tu nimemchukua mtoto nimempeleka ndani.
Mama, kwa Kinara kaja kumwacha mtoto hapo?
Kwa huruma yangu tu nimemchukua nimempeleka ndani.
Sasa mama tunafanyaje?
Unaniuliza mimi? Sasa hapo mawili. Kuchukua kinyago wenu kumrudisha huko au kwenda wewe kwenda kuishi naye.
Mama, siwezi kwenda kuishi kule, sio siri. Alafu sio mama, kwa nini nafuata nisimlee mwenyewe mama? Ukubali tuongee na baba tumwambie kila kitu mambo yaishe, nimlee mwanangu mwenyewe.
Nimekwambia mawili. Kuchukua kinyago wako kumpeleka au wewe mwenyewe kwenda kuishi naye.
Mimi kwenda kuishi kule siwezi. Mama, siwezi. Maisha magumu mama, huwezi amini. Maisha ya kule magumu kabisa. Ndio maana nimeyakimbia. Tena nirudi tena kule. Mimi siwezi kurudi tena kule. Mimi siwezi kurudi tena kule.
Ndio nishakwambia chagua mawili, ukaishi au mchukue mtoto wako umrudishe.
Mama, lakini unajua fika kama mtoto wangu nampenda. Lakini nafanya tu hivi mali niwaridhishe nyinyi wazazi wangu. Sawa. Nitamrudisha.
Sasa hivi.
Lakini mama, mimi siwezi kwenda peke yangu. Unaonaje ukimchukua naye Fatu kamrudisha wewe?
Nimpeleke mimi? Mbona yeye kamleta yeye?
Basi twende wote mimi na wewe, mimi siwezi kumrudisha mwenyewe.
Nimekwambia sasa hivi.
Tunaenda wote sasa.
Yeah, tu sasa hivi twende. Hatari. Unaniuliza mimi sasa tunafanyaje?
Basi tukamtafute.
Mimi kazi hiyo sifanyi.
Sasa tunafanyaje?
Kama unataka kumtafuta nenda kamtafute, mimi niache niondoke.
Mami kwenda kumtafuta siwezi kumtafuta. Tena kumwanza hapo kumtafuta sasa hivi. Eh? Mama, hapa hatuna jinsi.
Sasa unaniuliza mimi?
Umekuja hapa mtu hayupo. Hatuna jinsi. Tuondoke turudi kesho.
Nimekwambia siwezi kuondoka naye huyo mtoto wako.
Mama anafanya kama vile uso mwanangu.
Hayo ndo najua saa hizi. Kwa hiyo unaniambiaje mimi nataka kuondoka, naona unanichelewesha.
Mama, mimi nifanyaje unavyoona wewe?
Nimekwambia chagua mawili. Ubaki au uende ukamtafute au umwache mtoto hapa.
Mama, sina hapa chini.
Sasa kumbe unataka kumwacha wapi juu?
Mama, lakini huyu mwanangu unafanya kama vile sio mwanangu. Sasa basi weka hapo ngoni.
Unajua mimi sikuelewi. Sasa hilo ndo namuelewa. Tambaa hapa. Mlaze hapa tuondoke. Mweke hapa tuondoke. Maamuzi si hayo. Hebu nipishe, nipishe. Hebu twende.
Mateso, kuhangaika, napopatwa na jambo usilie sana, omba kwanza Mungu akusaidie. Wanaume tumeumbwa mateso. Ha? Wewe yaani nilijua tu lazima utakuja hapo, kwa sababu mimi hapa ndio babako. Unaona eh? Yaani wewe lazima utakuja hapa. Sawa? Wameniachia kweli. Nilijua tu lazima utarudi, kwa sababu mimi hapa, mimi ndio babako. Kwa hapa kwangu takula, takunywa, Na utafanya kila kitu. Sawa? Aya, njoo mwana. Njoo. Njoo mama. Njoo mama. Njoo mama. Njoo mama. Njoo. Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Nilipopatwa na ajali nililia sana. Omba kwanza Mungu akusaidie. Oh, yo. Mama. Ngoja nikuletee maziwa. Sawa, ngoja kwanza nikuletee juisi hapa baadaye. Oyo. Oyo. Oyo, yo, yo, yo. Oyo. Umeona hii? Hii hapa. Hii umeona? Hii tamu sawa. Lakini sasa kwanza utaanza kunywa uji alafu baadaye ndo utafuata juisi. Oyo, yo, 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 yo. Yani yake. Naifa we. Oyo. Nilihakikisha nakupa malezi yanayostahili kupewa mtoto nikiwa kama baba. Tuliishi maisha ya dhiki mno pasipo na kupata msaada wa hali na mali. Hata mama yako hakutaka kujua kama tupo hai ama tume. Hebu fikiria, mwanamke kama huyo anahitaji kweli kusamehewa? Singekuja kukudai. Hebu fikiria, kama wewe ningekutelekeza, umepata picha, ungeishi maisha ya aina gani?
Magumu sana.
Magumu sana. Sasa kwa nini mtu kama huyo tuendelee kumsamehe? Ikiwa kuweza kufahamu thamani yako ulipokuwa utotoni, aje kufahamu thamani yako sasa hivi umekuwa unajielewa na unaweza ukajua hili zuri hili baya. Au na wewe unaungana na mama yako na Niahidi kama utakuwa na mimi.
Ndio, kweli nitakuwa na wewe.
Sahihi kabisa.
Baba, nikiona kwa
Hamna, sio kama nalia mwanangu. Hapana. Najikaza, unajua mimi ni mwanamume, ni mwanamume. Kwa siri, ila kinachonifanya hii ni furaha mwanangu. Unajua nakupenda sawa. Haya, fanya mpango huo sasa.
Nana wewe.
Ah, we kula, mimi si nishakula. Sio kitumbo. Kitumbo.
Mimi nashiba huu.
Ndio ndo huo mimi mwenyewe nataka ule ushibe. Sema labda uniambie nikulishe.
Ah, nitakula mwenyewe.
Bana nikulishe kwanza. Nitengee hiyo.
Sema shida waleta.
Kuna kijana mmoja amezaa na huyu mwanangu. Kwa hiyo kila tukimwambia atugee mtoto hataki kutugaia.
Ndio.
Kwa hiyo tulichofuata hapa tunataka umpotesha akili zake tu ili mradi ndio mtoto tumpate.
Hiyo ndo shida yenu.
Ndio hilo.
Mwataka mpate mtoto tu. Harudi kwenu. Maisha.
Naam.
Unasikia uzuri eh?
Nimesikia vizuri sana.
Unasikia?
Sana sana sana.
Anataka saidiwa hawa. Hawa mwanadamu anataka asaidiwe.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa sawa sawa. Nimekuelewa.
Aha. Sawa. Haya, nilete kijidada. Wewe ndo mamaye?
Hapana, sio mama yake Kinara. Mimi mwanangu huyu binti.
Ehe. Sasa kwa hiyo nikupe kijidada. Waweza sema.
Mbona ongee huyu si ndo alozalani?
Sasa waweza ongea. Sema jambo yoyote umu. Mweleze huyo mtu unamtaka wewe. Sawa? Sema uzuri. Kitu kile chochote ataka wewe. Tamfanya. Wanadamu atakabishana wewe bwana. Nguvu nyingi atumika. Wanadamu ana shida sana. Tayari? Haya. Shasema uzuri. Kila kitu. Hapana kitu abaki nayo rohoni. Hapana eh. Haya, wewe puliza kidogo hapa. Puliza. Kinala. Kinala we mkiumbe ndogo sana Kinala. Huwezi lingana nasi wafanya kila jambo basi we anyoka tu. Hakuna kubisha Kinala. Na kuona vile ulivyo Kinala. Kiji dada, tunataka kumpa kitu kidogo tukijihasabu. Fanya kama alivyokuelekeza. Na haitakuamini sana katika masuala yote haya kiulimwengu. Haya, na kuagiza, nenda umfate Kinala.
Moja 12 200. Changa. Eh. Tamu. Tade, kama imetia sukari mimi hapo ndo maana nanyuka wakati. Matamu kama alivyo tamu haya. Kama kai. Kani kwa mimi ataka kula. Haya matamu tu mimi tunajogokea kama kai. Nataka lia jaje. Amenitunza. Kudade, unaona? Changanya kama kwa mimi nataka kula kudade kwa mimi. Ita mikwayo kwa mimi fanya nini mimi hapa? Ada mani banyak kuja kwenye jaja zangu. Angalia wazidi kutafuta nataka ya. Nataka mimi ya. Nataka mimi ya. Nataka ya mimi ya.
Baba. Baba. We baba. Baba. We baba. Baba. We baba. Baba.
Naifa. Mbona umekaa hapa nje? Baba yuko wapi?
Baba, yani tangu jana nilivyokuwa narudi shule, baba nilimuona nikaanza kumuita baba itikii, baba anaondoka tu. Mpaka kizuiani nimefika jana, nimechoka tena, ndio maana nikaamua kulala hapa nje.
Kwa tokea jana baba hajarudi nyumbani?
Ndiyo.
Sasa ujipange, twende nyumbani. Tutampeleka baba hospitali atapona. Sawa?
Niko mwana.
Vipi mbona upo hapa peke yako? Yaani umetoka ndani sebuleni unakuja kukaa huko nje peke yako kwa nini?
Mama, umeshindwa kabisa kumsaidia baba.
Amna mwanangu, mimi sipendi baba awe katika hali hii. Sawa? Mimi sipendi. Ndio nakufanya uwe mnyonge. Si nikwambie mtoto, sawa? Baba atampeleka hospitali, atatibiwa, atapona. Atakuwa katika hali yake ya kawaida, sawa? Unasikia? Usio unalia huku nje, unakaa peke yako, unachoka sebuleni, kuangalia TV unakuja huku peke yako. Mimi sipendi, sawa? Unajua nakupenda mwanangu. Mimi mama yako, sawa? Sio hivyo. Sasa katika hali hii. Unasikia? Cheka basi. Alafu nimekuletea katuni ya Tom na Jerry, nataka ukaiangalie. Unajua kitu Tom na Jerry? Tende.
Panda kwenye gari. Aliwasha gari, kaanza kutembea. Baba! Baba! Akawasha gari tena, akaondoka. Bam! Bam! Hata mara moja. Bam! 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 Bam!
Baba, nimekuletea chakula.
Bam! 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 Bam!
Baba, nimekuletea chakula.
Bam! Bam! Woo!
Baba, nimekuletea chakula.
Whoa! Mat.
Kula baba.
Bam! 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 Bam!
Wewe hebu twende.
Bam!
Wewe
Bam!
hebu twende. Twende nyumbani.
Bam! Bam!
Baba.
Bam! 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 Bam!
Yaani umetoka ndani kuja kukaa hapa macho kwa kwenye meza mwanangu. Eh? Sasa mbona uko hivyo?
Mama, naenda tena kwa baba. Lakini nimekungojea, lakini tu tujaenda.
Sikia nikwambie mtoto wangu. Kwa baba tutaenda, sawa? Kwa umeacha kula pale mezani umekuja kwa sababu ya hilo sala. Eh? Sasa sikia nikwambie. Mimi nataka tushindane kula. Sawa, mshindi, ukiwa mshindi wewe, kesho asubuhi nakupeleka kwa baba. Alafu Nai pa. Yaani mama, bora tu turudi kwa ule mganga. Turudi kabisa mama, tumrudishe babake naye katika hali yake ya kawaida. Kwa sababu mama mtoto ana taraha. Na yeye ana taraha. Kidogo kalia, kidogo haina hata amani mtongo sina.
Hata mimi nimelifikiria hilo. Kwa kuwa hata siku ile tulivyokwenda Nilimwambia kwa afanye kidogo tu, alafu baadaye tutarudi kumbadilisha, na mtoto kweli tumempata.
Kweli mama, kwa sababu naye yaani simfaidi kusema kweli. Mtoto anaishi ndani si kama anaishi wapi. Yaani kwao lakini kama sio kwao. Yaani kama si kachukua wapi kaja kufungua humu ndani. Yaani ndio anavyojisi hivyo huyu ana. Akikaa kidogo kalia, akikaa kidogo kajifungia chumbani, kidogo katoka nje. Yaani si hata mtoto wangu. Yaani bora mtoto ndio kamfungue baba watu sio uliza katika hali ya kawaida basi.
Sawa.
Tena mama, ikiwezekana kesho asubuhi tena. Yaani tatu sisubiri kesho kutwa, si kesho asubuhi mama tena. Mimi niko yule mganga, yaani amfungue tu. Sasa mimi nishachoka.
Sawa.
Alafu mama, mimi leo sipiki.
Atapikana?
Mama na mama nilipika siku ngapi hapa jamani? Sasa unanisaidia.
Yaani ungejua huko nilikotoka, usiniambie.
Maana mama katambua mchele wako ingia jikoni. Kwanza kuna mume anataka kula. Nai. Kwani umeondoka nyumbani bila kuniambia? Eh? Yaani mimi nakutafuta kule kote nyumbani, kwani umeondoka bila kuniambia? Na hapo umeficha nini?
Kitu kitu.
Sasa kwani umeondoka bila kuniambia? Yaani mimi napika kule tumalize kupika, tule tumalize, tutoke hapo kamtafuta baba tumpeleke hospitali. Lakini wewe umeondoka bila kuniaga kwa sababu gani? Eh? Mwanangu kule kote mbali mpaka huku likuta tatizo. Kwa nini unafuata tabia hiyo sasa? Baba uko wapi?
Bye.
Nakwambia mwanangu, sawa. Twende nyumbani tukale tumalize, tutoka hapo na kumtafuta baba tunamchukua tunampeleka hospitali. Unasikia?
Sawa.
Tuondoke.
Kobyala mwananke makwiyolela kakanta kakanta. Ah! Kule muno mwana obingwe alebina wisunta sunta. Haya, nimeshajua kila kitu. Wakati mnatampuka kizilingiti, kila kitu nimeshakiona.
Naomba tusaidie mganga. Kama tusaidie mara kwanza, bado tusaidie na hili.
Nataka tufanye maamuzi gani?
Kwa nataka umtoe kule aje kuwa timamu.
Hii. Aye na hatamu. Ni pagumu.
Tusaidie.
Hii. Kwa hiyo mnataka turudishe akili yake iwe sawa kama ya zamani.
Tunakuomba mganga nisaidie. Kama ukijitahidi mara kwanza, jitahidi na kwenye hili. Tafadhali.
Maisha?
Naam.
Yaani bali na shida. Tubampele jambo. Tunawasaidia.
Sawa sawa.
Lewe kinala shoka kukaya bale kwetana. Yani familia ile kutokosho kukaya kinala. Wewe kinala. Ule kuchoro wewe. Shoka galolo nyanda wewe kinala. Nale kubonore bate tabutoho. Oshoko kokaya kinala bale kwetana. Umwanike wako. Aletokwo shoko kukaya wewe kinala. Shoka galolo ya akili zako zishoke. Ule kwetana kinala. Shoka galolo. Ayanyina ule nyanda. Ule potea.
Yokagalolo balekwetana woshoka kokaya tule kutogwano. Maisha.
Naam mkuu.
Hey, atema hena nina kesi mbi. Maisha.
Naam mkuu.
Mwanzo walitoa shilingi ngapi?
50,000.
Ehe. Sasa mtatoa nyingine kama hiyo ya mwanzo, sawa?
Sawa.
Ehe, mtekeleke lolo. Toa huyo. Nani huyo?
Huyu ni Kinala.
Kinala. Tatizo lenu limekwisha.
Umeshakwenda kweli?
Naifa! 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 Oh. Naifa! Naifa! Naifa!
Nai. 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 Mama! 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 Mama!
Nini? Nini? Eh?
Nai.
Naifa. Fanya nini?
Mwanangu mimi, mwanangu, mwanangu mimi,
Naifa. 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 Naifa, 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 Naifa. Mwanangu usiniambie mimi utakuwa na mimi wewe Naifa. Ona Naifa. Ona, ona mwanangu wewe ona. Mimi baba.
Mama mwanangu, mama, mama mwanangu.